Chebe chebe ya mambo ya finance bill.
Chembe chembe.
Chebe chebe.
Chembe chembe.
Leo nimeona chebe chebe ya mambo ya finance bill. Na naambia free nikiwa hapa Jacaranda. Hata ikuwe trillion, ikuwe billion, ikuwe 1000, ikuwe 2000, ituhusu. Ituhusu. Tutapinga. Tutapinga, lakini itapita.
Anaambia nini?
Kupinga naye mimi almost Jakababa 1 hour napinga. Na ikipita, Mr. Speaker, ikipita, anza na paka. Paka yako yenye kuna kwa nyumba, utatoa ushuru. Anza na paka, utatoa ushuru. Ng'ombe yako yenye unaona pesa yako, utatoa ushuru. Punda yenye inabeba maji, utatoa ushuru kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na itapita. Sisi tunapinga. Tunapinga, lakini Ruto ni Ruto tu. Hata hiyo bwana, tunapinga sisi watu wa chini, lakini itapita. Ati hii mambo ya sijui one man, one wife, One man, one wife, one money, one vote.
Unapinga Raila.
None and void, wewe ni kumbafu bwana. Bwana, hiyo sijui one man, one vote, one shilling. Hizo ni vitu hakuna bwana. Sisi tunapinga Raila Amolo Odinga.
Eh.
Wacha tuongee tu kweli. Hii niliona leo budget, mtu aliona hiyo budget imebebwa. Na nimeona Kamau, sijui ni Kamau, sijui ni Njoroge, sijui ni Njuguna, akaona imebebwa inaenda.
Njoroge.
Alitoka mbio, alikuwa anaenda kuchukua. Hakuna pesa ndani. Na mimi nilikuwa nadhani huyo jamaa hata angechukua hiyo kitu aende nayo. Sasa hii Wakenya wanaumia. Niambie sasa hii tunaumia. Na je, ikipita? Ikipita. Sasa hii ukiona mtu anatembea peke yake, watu mtu anatembea anaongea tu peke yake.
Fanya?
Na haijapita. Je, ikipita?
Riba hii hapo, riba news.
Bwana, kila mtu ako na mbunge yake mwenye alimpigia kura.
Hii ndio riba.
Tusilaumu hawa wabunge. Hata wanatetea watu wake. Lakini nani analipa pesa? Ni Ruto. Ruto ndio boss. Kataa. 2 years sikulipi. Ameweka hivyo. Ukikataa 2 years ulipi mshahara yako. Bwana, asubuhi na mapema. Tik itapita. Hata angalia biashara yake. Tuachane kudanganyana hapa bwana. Mambo ya finance bill hiyo na mimi najua, mimi napinga. Kulingana najua vitu yenye iko ndani. Itaumiza wewe mwenye huna kitu. Na mimi najua mambo ya finance bill ijui mtu wa UDA, ijui mtu wa Azimio, ijui Jaluo, ijui Kikuyu, ijui Mkale. Ikipita imepitia kila mtu. Tutaumia sisi wote. Mada nyingine, ati nimeona deputy president ya Kenya amebeba bag kwa stairs,
Bagi ya 500.
bag ya 1000. Niko na bag kama hiyo, niko nayo bwana. Yani bwana Rigathi, kusema tu kweli, Rigathi Gachagua ni TikToker na alikuwa anataka followers. Wewe kitambo uzaliwe umeona deputy zote hii Kenya, and usiona deputy mwenye anabeba bag peke yake. Nini ilikuwa kwa bag? Nini ilikuwa kwa hiyo bag? Nini?
Hataki hata kupatia bodyguard.
Nini ilikuwa kwa bag? Nini ilikuwa kwa hiyo bag yenye deputy president hata anaanguka na bag? Nini ilikuwa ndani? Nini ilikuwa ndani ya hiyo bag? Ati ndio sasa waone, yani unajua Wakenya nani wajinga. Unaona mtu anaona ati Rigathi Gachagua amebeba bag, ati tuone. Ati sasa Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto ananyanyasa Rigathi kubeba bag. Hiyo ni kitu normal. Kwangu hiyo ni kitu normal. Gachagua afanyagi kazi. Kwani kubeba bag hakuna kitu hapo.
Ati sasa watu wanatembea wanaongea kila mahali. Oh, ati sijui Rigathi Gachagua kubeba bag tu. Alilipwa na hiyo kampuni ya hiyo bag. Niambie sasa hiyo bag imeonekana kila mahali. Sasa hivi mnakuja hapo mnatuambia hapo, oh, sijui ati alifanya bag. Mimi najua William Samoei Ruto kunyima